Let us go uone mgonjwa ndio tujue hiyo maneno ya discharge itaenda aje na tumalize hii maneno so that si umesikia venye nimekuambia?
Aha. Hebu tuende juu hata I'm in a hurry.
Eh? Kuja.
Sitaki tufanye tena mambo ingine.
Sawa sawa, kuja.
Sitaki nikawie kawie tena nipate something ama kitu ingine imehappen.
Brian. Oh, ndio huyu.
Oh, ni yeye.
Eh, hata tunaona daktari alikuwa anamshughulikia kidogo.
Brian, how are you doing?
I'm doing good.
I'm happy you are improving.
Umetoka wapi?
Wewe
Wewe ulinileta huku alafu ukaenda.
acha maswali mingi. Umemmalizia daktari?
Hata huku ni wapi ulileta? Siku acha nikuwa huku.
Continue, just continue, endelea, endelea.
Mr. Brian, let me take your vitals. Sasa nichukue blood pressure kidogo. Alafu mkono relax tu, alafu everything itakuwa fine.
Ulileta huku alafu ukaenda wapi?
Wewe acha maneno mingi.
Hata daktari anakupigia simu.
Acha maneno mingi. Unaona ile story, unaona venye umeleta mambo mingi by the way. Unaona venye umetu expose kwa danger.
Sio mimi, si unajua tu
Unaona venye umetu expose kwa danger. Mimi hata sitaki maneno mingi yako by the way. Hizi maneno mingi zenye unaongea sitaki.
Mr.
huku
Brian, relax. Your blood pressure ita increase as you are talking.
Hizo maneno mingi zenye uko nazo hebu achana nazo.
mtoto wako wapi?
We,
Hutaki kuniongelesha.
we hiyo saa hii si masaa ya kuniuliza mtoto wako wapi.
Ndani.
Daktari, si utaangalia sana sana kwanza huko mbele in case of those people, tafadhali kusikuwe na
Yes. Eh, hiyo nitaangalia.
Unajua kuna watu wamekuwa wananitafuta, wanataka kuniua hapa.
any entrance. Una these things ni wewe umekosa all these things. Hizi vitu zote ni wewe umekosa. Hata unaniuliza nini mimi?
Lakini aki I'm sorry.
Unajua hata kwenye nimetoka mimi?
I know I'm crazy.
Unajua kwenye nimetoka?
Unajua sikuwa nafikiri itafika hapo, hata umefanya vizuri.
Unafikiri itafika hapa? Did you have to do all this?
Umefanya vizuri kunikujia.
Ma'am, kidogo
Yes?
Umefanya vizuri kuja.
hapa ni hospitali. You just need to talk in a very slow mode. Unajua nimewambia, si nimemweleza kesi yako venye iko na unajua sasa mimi nataka juu hii issue ya venye hao watu wamekuwa wakikuja na namba yake haijawahi kuwa ikienda through. Si hata wewe umekuwa umejaribu.
Hata mimi si ndo tulikuwa nampigia hapa namba yake haiendi through.
So mimi sitaki hospitali yangu ikuwe ina mess, eh?
No, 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 no.
Nataka si uko stable sahi.
Niko stable sana.
Daktari yako aje according to the findings?
The blood pressure is systolic 139, pulse diastolic 96. Seems to be high a little bit diastolic, but in the morning the vitals were good.
So what we will do, I think we discharge, tutakupea madawa ya kustabilize na all those issues zenye mko nazo mtaenda kusort nazo huko nyumbani. We don't want our facility.
Mtoto wako aje? Mtoto wako sawa?
Doctor, sahi hata hatuendi nyumbani. Just give us a small time.
Ona nikuulize, mtoto wako wapi?
Tupe time kwanza kidogo.
Uko sawa?
Wewe acha kuuliza mambo ya mtoto.
Kuna watu walikuwa wananitafuta haki, wanataka kuniua.
Na muongee pole pole tafadhali.
Sawa.
Sawa.
Eh, sawa sawa.
Sawa, that one is sorted. I'll make sure. Wewe unajua ni nini? Unajua chenye kinaendelea?
Mimi hata sielewi, unajua sijui, unajua ni kwa nini mimi sielewi.
Do you know what is happening? Ongea ongea pole pole. Huku ni hospitali kwa wenyewe. Unaona hizi fracas, unaona hizi vitu zote by the way umetuletea? Unaona hii mambo yote yenye umeleta?
I'm sorry. I know that nimefanya makosa, but I'm sorry.
Do you know even where I'm coming from?
Mi aki for sure I'm sorry, please.
Things are not good.
Yes, true.
Watu by the way hakuko poa. Nyumbani mamangu ameanza kufuatwa. Do you know that? Mamangu mzazi pia umemweka kwa shida.
Kwani wamefika nyumbani aje?
Why did you have Mimi unaniuliza?
Walijua aje nyumbani? Walijua aje nyumbani surely?
Unaniuliza? Si wananijua, umeni expose kwa danger, umeexpose mtoto wetu kwa danger. Si wote hao watu wanatujua. So those people wanajua kila mahali.
Na wako wapi? Wako wapi?
Mimi hata nilikuwa nafikiria nyumbani ndiko ninaenda kukua safe. Saa hii venye unaniona ni vile tu nimeamua acha ni, I don't want. Hebu kwanza hata valia hizi. Valia hii kitu. Valia kwanza hizo. Kwa nyumba, hata kwa nyumba saa hii hakukaliki. Those people are following me hata kwa nyumba.
Kwa nyumba wanafanya nini kwa nyumba surely?
Unaniuliza? Unaniuliza na hao watu wote ni wewe umewaleta huku. Mimi hata ushainizoea nikivalia nguo hivi na nimevalia hata nguo zenye sivaliangi ndio nisiweze kujulikana.
Mbona wananifuata hivyo? Kwani unajua hatukuwa tumepanga hivyo, hatukuwa tumepanga hivyo na mbona wamefika hiyo level surely?
But then you have to talk with them. By the way utawaongelesha. Do you know they are pressing me to the wall. Hakuna mahali ninaweza kaa niko safe.
Na Joina ako wapi? Joina ako wapi?
Achana na mambo ya Joina kwanza.
Ako wapi?
Unaongea mambo ya Joina na hao wenye wako nyumbani wanafuata huyo mtoto mwingine mdogo.
Mpaka mamangu nyumbani.
Acha mamako, si mamako nyumbani. Acha mamako huku, mother in law, my mother mwenye amenizaa.
Walifika huko lini?
Mimi unaniuliza na unajua vizuri huyo mtoto mwingine ako huko nyumbani. I talked with my sister. Nimeongea na sister yangu akaniambia everything. Ameniambia everything. Akaniambia kuna watu wanaulizia home.
So wanataka kufanya nini?
Na unajua vizuri huyo mtoto mwingine ako huko. Wenye uliuzia mtoto Unaona watu wenye uliuzia mtoto?
Wanataka kufanya nini? Unajua vizuri sio mimi nilikuwa nimeuza. Unajua vizuri sio mimi niliuza.
Acha hiyo mambo mingi.
Mimi mtoto kuna nitakuelezea kulikuwa na deal haikuwa hivyo.
Saa hii si
Sikumuuza. Unajua vizuri sana sikumuuza.
saa hii sio saa ya kujijustify. Acha kwanza nikupee story venye kulienda. Wenye uliuzia mtoto, the likes of Kinadolo, anataka pesa zake, they need their money back. Now they need their money back, na hiyo pesa hatuna. Wanataka kuchukua Joina tena. Pia hata achana na Joina, hebu tuvalie hiyo, we need to go somewhere.
Sasa Joina ako wapi sasa hivi talk?
Achana na mambo ya Joina, achana na umevalia nguo vibaya, achana na mambo ya Joina ako wapi?
Ako wapi sasa hivi? Ako wapi?
Acha kuniuliza kwenye mtoto wako.
Na hao watu wako wapi? Uliwaona?
Sasa wewe unaongea aje ni kama uwajui?
Kwani wanajua mahali tunaishi?
You already overexposed everything.
Walikuja huko. Siku expose.
Already overexposed everything. Mtu mwenye alikujia mtoto kwa nyumba si alijua kwenye tunaishi? Mtu mwenye alikuja kuiba mtoto kwa nyumba si anajua kwenye tunaishi?
So unasema na nyumbani walijua aje? Walijua aje nyumbani?
I don't know.
Walienda nyumbani?
I don't know. I don't know.
Wameumiza mtu nyumbani?
I don't know.
Kuna mtu ameumiza?
Mi sijui namba yangu nilichange. Niliongea na sister yangu asubuhi and I've not called her again. Sijampigia tena.
Nichukulie hizi viatu ziko wapi hata?
Wewe jipange, shuka uchukue, acha kunituma saa hizi saa ya Acha kuniuliza huku ni wapi, chukua viatu.
Na huku ulinileta huku ni wapi? Hiyo hospitali ni gani?
Haya. Wewe unafikiria saa hii ni saa ya story surely?
Sasa
Things are not good. Na ujue uko tunadaiwa 10,000 uko nazo.
tena
Daktari amesema tunafaa kulipa 10,000 na huko. Hata yeye amekasirika.
Joina ako wapi?
Achana na mambo ya mtoto saa hii.
Ako salama, lakini ako salama kwanza.
Hata mimi sitaki kukuambia. Achana na mambo ya kuniuliza mtoto.
Si kwanza
Saa hii ni ujue venye tuna save huyo mtoto mwingine ako nyumbani. Achana na mambo ya Joina.
na
Joina kwenye yako ako sawa, acha kuniuliza kwenye yako, sikwambii. Nao ni ujue venye tutasave mtoto mwingine mwenye ako home. Jua watu washafika nyumbani.
kwani wamejua?
Na ni wengi.
Kwani wamejua aje?
Kama unasikia kuna wenye wanakuja huko hosi.
Kwani wamejua kuna mtu, kwani mtoto mwingine amejua aje hapo? Wamejua mtoto mwingine hapo aje? Wamejua aje?
We need to go.
Wamejua mpaka kuna mtoto mwingine?
Sijui wanatafuta nini nyumbani ama maybe wanafikiria nilipeleka Joina huko basi.
Kuja. Tunaenda aje?
Pesa ziko wapi? Pesa za kulipa, do you have money? Mi line yangu ni mpya ina pesa. Na account zetu kama ile ya joint account haifanyi. I don't know what happened. Our account is not, the account that we used to is not working.
Walikuwa
Achana na mambo ya walinihati.
If these guys touched you, if they touched you, I will deal with them.
Saa hii achana na hiyo mambo saa hii.
I will deal with them.
Saa hii hata sijui kama tukitoka pale nje tunaenda mbali. Venye nimefika hapa ni muujiza. Ni Mungu amenisaidia nikafika hapa.
Kwani hapa ni wapi? Kwani hapa tuko ni wapi? Unajua mimi daktari haja hata niruhusu nitoke hata kidogo kuona kuangalia nini kinaendelea.
We achana, achana na kwenye tuko. Na utatoka wapi?
Hata waje niruhusu hata nitoke nione
Utatoka uende wapi?
Excuse, this is your bill.
ni nini.
It's 10,000. Hizi ndo dawa you'll be taking them. You are going to buy them and use them at home.
Okay.
Na usikuwe na stress sana. Yeah. You come through counseling.
Na nilikuja hapa aje?
Wewe ndio hii receipt. Just sit guys. Hii kitu by the way si uongo. See, ona the bill is here.
Kidogo, let me just see.
10,000. So the bill kidogo. So the bill is here. Guys.
Na nilikuja.
Sasa hizi nazo ni mashida zipi?
Na si twende basi kama wasitupate hapa. Twende
Ni kubaya, unaenda wapi?
nitatafuta hata rafiki yangu anitulipie bill.
Hebu tafuta venye kwanza tutatoka hapa.
Kama ni hivyo acha kwanza tutoke basi, wacha basi tuende kwanza.
Hatuwezi toka kama hatujalipa hii.
Na si tuende, daktari ako wapi ni wapi? Analipiwa wapi kwanza tuende tushughulikie.
Hatuwezi enda kama hatujalipa hii kitu. Do you have money?
Lakini umeniambia Joina ako sawa.
Achana na Join, I'm not telling you anything about the baby.
Aki forgive me.
Mi sahi by the way, sikuamini, sikuamini.
Aki please. Please. Ona kwanza nisamee. Cheki, mimi najua, ona mimi najua nilikosea.
Acha venye umekaa pale kwenye ulikuwa umekaa kwanza.
Ngoja kwanza. Si ni kwanza
For now I'm not trusting you in any way.
So nataka unitoe utoke tutake tena uniache.
I'm not trusting you.
Unataka tena uniache sure.
Sikuachi. Sikuachi sahi.
Please don't leave me.
Tunaenda, tunatoka na wewe sahi.
Babe, unajua mimi nakupenda. Si unajua nakupenda.
We need to find.
Si tuungane tu basi tusolve hii mambo, si ndio? Please.
Kwanza tutafute huyo mtoto mwenye ako nyumbani.
Unajua mimi nakupenda. Siwezi kubali mtu akuache, si ndio? Na mtoto wetu najua hivi. Eh? Si basi. Hapo daktari hapo wapi? Ni wapi tunaenda wapi? Tunaenda aje?
Sahi hata unajua kwenye tunaenda. Unajua tunaenda wapi?
Sijui.
Unajua kwenye tuko hapa sahi.
Nataka kwanza sijui hata ni wapi, tunataka nijue tutatoka aje.
Do you know even where we are?
Si basi wacha kwanza nitafute mtu hata nione kama atanitumia.
Wewe unaongea tu mambo ya daktari, sijui daktari, sijui afanye nini. Hata wewe sijui hata wewe mwenyewe unaongelelea nini. This is money that we need to pay.
Na sasa hata ukitoka pale nje, mimi hata ni kama tutatoka pale nje kila mtu aende njia zake. I just wanted to make sure that you are out.
Usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Usingoje kwanza please.
I just wanted to make sure that you are out, by the way.
Kwanza nataka tuende mahali uni update nini kimekuwa ikiendelea. Unajua mimi nimekuwa hata sijui huku ni wapi. Niliacha huko umenipeleka mahali pengine na huko sasa najipata mahali pengine. Kidogo tu nipige simu moja. Kindly, wacha tu nipige simu moja. Kindly. Kidogo tu. Just need to make a call. Kidogo tu. Kidogo tu, just a minute. Chukua simu, chukua simu, chukua simu.
Unapigia nani? Unapigia nani?
Napigia Jose tuone kama atatusaidia.
Unapigia nani?
Jose tuone kama atatusaidia. Eh? Ama uko nazo mahali tulipe kwanza tusitoke hapa.
I don't have money. Na hata ningekuwa nayo by the way siwezi kukulipia.
Sasa tutatoka hapa aje?
Hebu harakisha ulipe.
Tutatoka hapa aje?
Mimi si ndo mimi nilikwambia ukunywe sumu by the way. I've done my part. Tafuta pesa ulipe.
I'm sorry, unajua hiyo mambo yote.
Ah, tafuta pesa ulipe.
Sasa Jose hachukui simu.
I've done my part. Tafuta pesa ulipe. Hiyo mambo ya eti niko na pesa nilipe, usinishindie kitu moja mimi. I'm even being so unfair to myself by the way. I'm being so unfair to myself. Sijijali.
Kidogo tu. Nataka kupigia Joshua. Joshua. Kama ataniokolea na kitu. Na huyu mko naye ni nani? Huyu mko naye ni nani?
Wewe achana na huyo. Achana na yeye. Achana na huyo.
Joshua. Uko aje bana? Please, please. Si uniokolee na 10K please. Just 10,000 saa hii tu. Niko si mahali please. Nitakuelezea nikitoka kindly. Hauna? Joshua hana hiyo.
Ama mi niende. Si wewe si ushe nini?
Usiniache, usiniache.
Si hapo pengine unaweza jisort.
Si twende basi tuangalie tu.
Unaweza jisort. Na nimekuja huku kwa sababu nilikuwa najua unaweza kosa kuachi.
Hapana please usini. Hata sijui huku ni wapi.
You will find your own ways.
Kuja twende basi kwa twende tutafute udaktari.
You will
Twende tutafute udaktari kwanza tu tuone vile tutafanya.
find your own.
Sikuja basi tuongee na daktari, hata anaweza tupunguzia kidogo.
Mimi hata I just need to go.
Please usiniache tafadhali. Kuja.
No, I feel like I'm going. Si kufeel.
Usiniache.
See, I've sorted everything.
Usiniache please. Leta hata nikubebee bag.
Nilikuwa tu nataka kukuja kuclear everything. Ndo daktari akuachilie by the way.
Hata nikubebee bag please. Na si twende basi. Ni wapi tunaenda? Tunapitia wapi?
Huku kuja, kuja, kuja nini?
Na huku ni wapi kwanza? Huku ni wapi shule?
Wewe kuja.
Keti hapa karibu. Hapa sisi. Yes.
So, hiyo bill nitasort vile nitasort.
Unajua sasa huwezi toka hospitali bila kusort bill.
Tutasort tu usijali.
Aje sasa?
Tutasort.
You have to leave something small so that maybe hiyo ingine utaleta baadaye.
Nitalipa, kuna mtu nimemwambia, nimemtext nimemwambia nitumie nione kama tutalipa.
Okay.
Yes. So tafadhali please, na nimeshukuru sana.
Hii kitu tumeifanya hivyo juu unajua alikuwa amesema ati sijui simu yake ilienda ikaharibika, sijui ni aje.
Na ametoka wapi vile tumemtafuta sana tumpate.
But make sure hiyo bill umesort.
Hapo uko safe. Uko sure hapa tuko safe?
We are not safe.
We are not safe.
Hata huku Kenya, as far as you are in Kenya, huko safe.
Shika hii.
Wacha nichungulie huku nje kidogo, hebu ongea nao wenye wananunua bed. Just sort that with the doctor.
Nimesahau na kisi. Hebu kidogo nichukue kitu. Acha nichukue kitu. So, daktari, sote basi nilipe.
Ehe.
Acha nisort alafu tutapangana, sio?
Ni sawa sawa. And then ukumbuke hizo date tumeandika ya kurudi for counseling na usi
Kuna hao watu walikuwa wanatafuta wako wapi?
hawaja wamepromise kukuja kesho.
Sasa wewe unauliza daktari watu wanakutafuta wako wapi?
Si lazima tujue vile kumeenda ndio tukitoka hapa tujue mahali tunaenda.
Lakini hapa ni hospitali. Madam,
Ama uende na mimi tena.
hiyo maneno mtaenda kusort mkiwa nyumbani.
Ama uende na mimi, yes, si ndio? Usiniache, tafadhali usiniache tafadhali.
So issue yenye tuko nayo hapa saa hii ni nataka muende nyumbani. Msort hiyo issue pole pole na usirudie kufanya hilo kosa tena umefanya. In case ukuwe na shida, usikuwe una take that action kama yenye ulikuwa umetake.
Sawa, kidogo.
Sawa?
Sasa sijielewi, sijui nitapigia nani simu kwanza.
Umelipa?
Ndio napigia Jose nione kama atachukua simu. Unajua ni pigia nione kama atanisort na kitu.
Unaweza keti chini madam.
Hebu harakisha, hebu harakisha hata wewe.
Chini nako sawa.
Achana na mambo ya Joina. Achana na mambo ya Joina wewe.
Unajua ni mtoto wangu bana, nataka kuua mtoto wangu. Hata mimi ni mimi nataka kuniua. Nataka kuua mpaka familia yangu yote.
Sasa hiyo mtaenda muweke mstaki au watu wachukuliwe step. Tumia the level
Jose, ni aje bana? Si nakupigia simu hata uchukui. Si hata bana, niko kwa ngori bana. Si unitafutie 5K. Tafadhali, si unajua tunasotiananga. Si unitafutie 5K.
Ama
Kama kuna mtu unaweza pigia. Sawa.
umemaliza kuongea?
Nitumie please, nitakusort. Usijali, nitakusort. Nitakuelezea kila kitu kidogo tu.
Ama uache simu. Si unaweza acha simu utakuja kulipa baadaye.
Simu na sasa na nikiacha simu nayo.
Si haina pesa, si haina pesa simu. Hata unajua saa zingine najipata na shout na hapa ni hospitali. Unaweza acha simu, acha simu yako ukipata pesa utalipa.
Mbona umejifunika ama ni juu ya nini?
Ukitoka pale nje utajua kwa nini nimejifunika.
Au watu wamekuwa hapa ni si watu wazuri. Ni vile sitaki kuingilia hiyo mambo sana, so nyinyi muende. Ndio maana hata sitaki ukae sana hapa kwa hospitali because you are okay, you are
Acha nikuwekee 5K, naona huyu Jose amenitumia.
okay. Na make sure hiyo balance umenitumia before the day ends, eh?
So nikuwekee na shika, niwekee namba, niwekee namba.
Tuma kwa ile
Niwekee namba kwanza.
Na I think hiyo iko sawa.
Hebu confirm kama hiyo 5K imeingia. Confirm kama imeingia.
Ni Brian John, eh?
Acha nipigie Mwangi nione kama atanisaidia.
Sawa sawa. Ile receipt tuliwapea mko nayo tuweke stamp, eh?
Iko wapi? Umeweka wapi receipt?
Sasa sijui mahali. Hebu angalia kama ni huku ndani. Bro, ni aje? Kwa fiti. Aki niko kuna ngori imenipata please. Si kindly nitakuelezea tu.
Niko na shida. Sawa.
Ni goal tu imenipata. Si unitumie 3K. Si unisatie 3K.
Na ujue hizo simu zenye unapiga zitakuseti by the way.
Wacha kwanza tusort hii. Kama ni kuzima simu nitazima. Wacha kwanza tusort. Unajua lazima nitoke hapa kama nimelipa. Nitumie please. Nitakurudishia bro, usijali nitakurudishia. Si unajua tu masaidiano tena. Nitakurudishia.
Juu mshalipa hiyo nusu, hiyo ingine I think uko na okay.
Acha kuna jamaa ananitumia. Acha nataka huyu jamaa tumalizane. Unajua maisha yangu pia iko hatarini bwana. Watu si watu wazuri. Kuna deal walinigeuzia bwana.
Oh.
Sasa wanataka kumaliza bibi yangu, wanataka kumaliza watoto, wanasikia mpaka wameenda mpaka nyumbani. Hata sikuwa najua hivi.
Lakini mwanaume unajua huwezi kunywa, ustahili kukunywa dawa bwana. Unakunywa poison aje?
Daktari utaongea hiyo maneno.
Unaona hizo ndio vitu zenye nimekuwa nikimwambia.
Sasa mwanaume ni kujikaza.
Anatuweka hatarini, anatuweka kwa hatari.
Eh? Una solve maneno ya kifamilia na hiyo mambo ingine alafu
Ni mambo mazito
Si ndio?
everything inakuwa okay.
bana, imekuwa mambo mazito bana.
Na badala ya usimame utupiganie, na ni wewe umetuweka kwa hii hatari unakunywa sumu.
Na watoto? Na watoto?
Unataka ingekuwa sasa umekufa, tungekuwa hizi vitu vyote venye tunakimbizwa na hao watu tungekuwa tukideal na wao aje.
Weka hiyo namba tena.
Okay. Ametuma?
Natuma, weka hiyo namba tena. Namba nikusort.
Ni sawa sawa. You have good friends, eh? Kama ume manage, acha niandike hapa sasa at least.
Bro, thanks a lot. Nimepata. Shukrani sana. Asante sana. Nitakwambia.
Sawa sawa. Na uweke hiyo receipt vizuri, eh?
Sawa, hebu kwanza daktari, nimeshukuru sana.
So tunaenda wapi from here? Ama
Sawa sawa.
Thank you for everything.
tunaenda wapi?
In case we need you, we will contact you.
Mungu pia akubariki. Si uko na namba yake? Si namba yake iko?
Niko na namba yake.
So in case of anything you
Eh.
Sisi ungepeana yako.
ama pia namba yangu sipeani saa hii.
Ama
Mtaenda na card, eh? In case
Oh, you give us your card, that is better.
mtaenda iko na my number there so you can contact me.
But si uko na namba ya huyu?
Niko na namba yake.
So in case of anything ama uwakole you can unaweza muinform.
I can call you, yeah.
So okay, thank you.
mahali wako sawa.
Wewe achana kuja kuja.
Ngoja kwanza. Mahali wako sawa.
Hizo mambo tunaongelea huku mbele tutoke kwa.
Nimeshukuru.
Sawa sawa.
Nimeshukuru sana.
Mimi sahara kwa bwatia utiari.
So sawa.
Wewe mimi nataka
So unaenda aje? Si tuishie.
tuishie wapi?
Si twende basi ama siku natoka tunaenda ama tulikuwa tunaenda aje?
Tunaishia wapi? Tunaishia tuende wapi?
So tufanye aje? Tutoke ama wewe unatafuta, si wewe utafute.
Ni ngapi? Utaenda ni motorbike ama ni nitro?
Wewe enda utafute. Enda uangalie. Hii stock nje. So guys, mumeona I've managed to get doctor out of hospital. Nimemanage ku amedischargiwa and now we have to think on the next option. We have to save the baby. Lazima tuchukue ule mtoto mwenye ako ushago. La nipende nisipende, lazima tushikane na huyu mtu. Jue na Malon hizi vitu siziwezi. So lazima nishikane na yeye to save huyo mtoto mdogo mwenye ako home. Juu already nimeambiwa watu wako nyumbani. So I'm looking on ways venye hata kama ni saa hii venye tunaweza kuokoa huyo mtoto wako nyumbani. So guys, keep on tuned. I'll keep on updating you on the things that are happening. So bye bye, love you so much guys. Let us meet in the next video. Okay, thank you.